Katika magumu yao, kujichukia, kukataliwa na watu wao wa karibu, Daktari Jane Kagia na Margaret waliamua kujitolea katika udogo wao kwa lengo la kunusuru kizazi hiki. Mambo gani basi wanayowafanyia hawa wasichana?
Kitu ya kwanza ni kufanya huyo msichana atulie na kumfanya aone hata ingawa watu wamemtupa nje, ni mtu wa maana na anapendwa. Na tunafanya counseling. Hata our house mothers wako na tuki recruit house mothers, tunaangalia sana huyo ni mtu ataweza kukaa na hawa wasichana, awapende na hata yeye awacounsel. Alafu tukiona mtu ako na, unajua hizo vidonda viko na kiwango. Kuna mwingine unaangalia unaona huyu anahitaji hata pastor, counseling from a pastor. Kuna mwingine anahitaji counseling from a professional counselor. So tunawapatia hiyo yote. Lakini hata kukaa, hata wao tunawaambia wakikaa na wenyewe wapendane, wasaidiane, kwa sababu hii ni kama nyumbani. Kwa hivyo kuwe na support system ya wenyewe kwa wenyewe, na tukitaka usaidizi kutoka nje tunawasaidia.
Mungu ni mwaminifu kwa maisha ya hawa wasichana. Kunao wasichana wanakuja hapa bila kujua chochote. Hata kuambia msichana aombe ingekuwa shida, lakini tumeona Mungu pale hapo tumefika. Unaambia msichana sasa omba, anaomba. Unaambia msichana soma Biblia, anasoma. Tumewafanyia mambo mengi, kuwa counsel, kuwafunza kusona mats, kofia, sweaters, tunawafunza. Hapo tumefika, tumeona Mungu. Then wakati wa hao wasichana unaona wakifika mahali ya kujifungua, wengine hawezi sema nasikia uchungu, hapana, lakini Mungu anatupatia hekima ya kujua vile huyo msichana ako hali gani. Hata hapa tumefanya kitu inaitwa kuzaliza mtu, tumefanya already, tumefanya. Huyo msichana hakuwa anaweza kuongea ama kusema hapo amefika anasikia mahali anaumwa, hapana, lakini Mungu alitupatia wisdom, tukafanya hiyo kazi, tukatoa mtoto akatoka vizuri, tukafanya hiyo kazi. Kutoka hapo tukapeleka msichana hospitali na mtoto, kulikuwa usiku. Hapo tumefika, tuna wasichana wengi ambao hajielewi shida ile wako nayo, lakini tunawafanyia kulingana na vile Mungu anatupatia hiyo hekima.
Kama vile Margaret amesema, kuna hiyo counseling. Hao wakina house mothers wako mothers wenyewe, kwa hivyo wanasaidia na kuongelesha habari ya kuzaa, na tunapeleka kwa clinic ziko karibu, na kwa kuzaa tunapeleka kwa hospitali Maragua Hospital, kwa maana huko kuna services nyingi. Hata kama mtu anataka kupasuliwa, angetaka kitokana na kupasuliwa, kuko na services huko. Kama mtoto ako na shida, wanaweza kumpeleka huko. Kwa hivyo tunapeleka kuzaa kwa hospitali ambaye iko na services nzuri sana. Sasa saa ile tunaona wako karibu kuzaa, wakina mama wanaongea naye, wanaambiwa mtu anapata, ukitaka uchungu, ukisikia uchungu unafanya nini, utuamshe maji kitoka, ukitoka damu. Na kwa maana wanakaa pamoja na house mother, saa yoyote wanapelekwa. Na tuko na watu ambaye tax people who come even at night, wanakuja, wanaitwa, wanapeleka hospitali mara moja. Hiyo tunaangalia vizuri, kwa maana kama nilivyosema, kama msichana ni mdogo sana, hata kuzaa inaweza kuleta shida. Kwa hivyo hatutaki wapate shida yoyote, waende hospitali mapema. Tena saa ile wanaongeleshwa, wanaambiwa kuzaa sio ati ni kufa, utasaidiwa. Ule mwingine asienda na kazaa na kakuja, hata wewe utaenda, usiogope.
Wengine wametoka different places, hawajui wazazi wao, hapana, hawajui, lakini tunawaonyesha upendo.
Sisi kama wazazi wao wa hao wasichana tunaonyesha upendo kwa sababu gani? Msichana huyo aache kufikiria mambo ya huko nje, aone ako mahali pazuri, anapendwa, ako na upendo ya ule ya mama. Akikwambia auntie, nasikia hivi, usimgombanishe, hapana. Usimuonyeshe vita, hapana. Enda naye polepole, usikilize hii uchungu ni aina gani, anakuambia nini. Auntie, nasikia hivi kichwa. We mwambie wacha nikupatie ndawa. Hiyo yote Mungu ametupatia kukaa na hao wasichana, na tunafurahi sana. Yaani wako na discipline. Kuna msichana anaweza toka nje, hujui amekuja na tabia aina gani, lakini wakati wameingia huku Rescue Muthithi, wanajua tumeingia a good place ambayo ni ya Christianity. Haezi kukuambia hapana, sipendi huyu. Tunaonyesha wote upendo ni kitu moja. Tunaambia hao wameingia huku na shida moja, juu ni wasichana.
Nimejifunza vitu vya kutengeneza na mikono yangu ambavyo vinaweza nisaidia kama kushona mats, beads, sweta naweza shona, naweza kaa vizuri, kujua kupika, kufanya mambo kama hayo na kujiepusha na mambo mabaya. Mimi kwanza nikiwa huko nje mimi sikuwa namjua Mungu, lakini nilipofika hapa juu ya devotion yetu tunakuanga nayo kila asubuhi, imetransform my life. Sasa hivi nimejua kuna Mungu anaweza badilisha na anaweza panulia mtu mipaka yake.
Wengi ukiangalia kutoka saa ile walikuja na saa ile wanaenda hata kuzaa, ni watu wako na confidence, yeah, na wako happy. Hata vile utaangalia hapa, huwezi kuona mtu anakaa kwa peke yake anako na huzuni, hapana. Wako furaha kwa maana wanapendwa.
Kuna mtu mmoja alikuja, chief, alisikia juu alikuwa ni yeye alikuja kusikia nataka kujiua, so ni yeye alikuja akanishika akanisaidia, nikaweza kusaidika. Sasa then nikaenda nikakuwa cancelled, nikaambiwa hivi na hivi, nikaambiwa nikijiua na pia nitaua mioyo ya watu wawili, so nikaona hiyo ni mbaya, ndio niliacha.
Kitu tunataka kusema, kupenda watoto ni kitu muhimu sana, hata kama wameshakosa. Kwa vile Margaret alisema kila mtu anakosa saa yote. Hata ningetaka kuambia wazazi, saa ile unafukuza mtoto, umefanya dhambi kwanza, ile kubwa ya kukosa kupenda mtoto yako. So hata akamfanya nini, penda mtoto wako.
Wawili hawa wapo pia na majukumu yao ya kifamilia na hata ya kibinafsi. Sote tunaelewa kwamba wakati wote pesa haitoshi, na kutokana na majukumu yanayowakodolea macho majumbani kwao, sidhani kama pesa wanazopata kutokana na mishahara yao inawatosheleza wao na wasichana hawa wajawazito.
Kule tulikuwa huko tunaita Kiriaini, ni mtu alikuwa na nyumba yake kama hii, wao wanakaa Nairobi na familia yake, alikuwa hatumii nyumba, wakatuambia tutumie hiyo nyumba for the time they were not using. Tukatumia for
5 years.
5 years. Ikawa watoto wao wamekuwa na wanataka kuwa wanaenda nyumbani, wakachukua nyumba. Mungu akaprovide, akaguza huyu mama akatupatia hii shamba. Kwa hivyo is a community project.
Na kujenga hii, watu walijitolea, wakapeana.
Yes.
Kwa hiyo miezi mitatu watu wakatoa pesa, wengine wakatoa mawe, wengine wakatoa dirisha na milango, wengine atakuwa paint, wengine ni pesa, na ikamalizika. Hizi kuku zinalete mayai, wasichana wanaweza kula mayai, wanaweza kula pancakes. Saa ingine watoto wasichana wanakula kuku. Na kwa hivyo hiyo ni ya kulete kuonyesha kazi vile mtu analea kuku na kupatia chakula. Ukienda kwa ng'ombe, mtu alitupatia ng'ombe moja. Sasa unaona tuko na ng'ombe mbili na kang'ombe kadogo ka mtoto. Ya, na sasa akafa.
Sasa hii inatoa maziwa, hatuwezi kununua maziwa na wanatumia maziwa ya hapa, ile ingine tunauza, na hizo pesa zinanunulia ng'ombe chakula. Hata na yule kijana anaangalia pia. Ukiangalia hapa chini utaona tuko na shamba wanalipa vegetables, Mboga, wanalima mboga, wako na vitu kama ndizi.
Yes, mboga.
Kwa hivyo tunalima hii shamba, tunataka pia hiyo wasichana waone mtu analima namna gani, wanalima mboga namna gani, ndizi unalima namna gani, na hizo zinapatia chakula kwa watoto na inapunguza bei ya kuweka hapa.
Kuishi na malengo hapa duniani ndio suala kuu zaidi. Hata hapa Kiota malengo pia yanapatikana.
Sisi vision yetu ni mtu asitoe mimba. Hatutaki mtoto yeyote auliwe. Daktari amesema abortion is murder. You are murdering that child. So kwetu tungeshauri wasichana, ukipata hiyo shida, hata mama akikasirika, atakasirika siku moja, siku mbili, na kwa sababu mama ambayo ana akili timamu atajirudia na hiyo itaisha, lakini tafuta usaidizi. Na ndio sisi tu hata sasa, in fact kwa sasa tunafikiria, unajua vile tunafanya, tuna prevent, sijui prevent ni nini, tunazuia.
Kuzuia.
Lakini sasa tunajiuliza, unajua kuzuia ina wakati wake. La sasa tumeanza kusema tunaweza fanya nini to prevent, eh?
Those pregnancies.
Tuzuie wasichana na nilikuwa nataka kusema, unajua tunaongea sana juu ya wasichana. Tukiangalia hii mambo lazima tuangalie hata wavulana, because mimba inakuja kwa sababu kuna mvulana au kuna mwanaume na msichana. Hata vile tunaangalia hii mambo, hata wavulana wetu na wanaume tunatakiwa tuwe na njia ya kuwaleta kwa hii discussion ili hata wao waone wako na responsibility.
And maybe I can add what Margaret is saying. In the prevention, tumeangalia, kila mtu anafikiria ati hawa wasichana walienda wakaenda tu wakipata mimba kutoka kwa boyfriend or a boyfriend or a man friend. Wengi tumeona sasa wanapatiwa mimba na baba yao, wengine na stepfather, wengine na uncle yao. Tunapata mwingine alikuwa na kwa brother yake, kuna wengine kwa cousin yake, tumepata wengine na grandfather. Kwa hivyo ni lazima tukae, tuongee, tuseme tunaangalia wasichana wetu namna gani. Hawa wasichana wako safe na nani? Kama hakuna safe na baba yake, nani atamwangalia? Kama grandfather anampatia mimba, sasa huyu mtoto ataenda wapi? Kwa hivyo lazima tuanze kujiuliza kama wa Kenyans, what is our responsibility to our girls? Who is looking after our girls? And how are they being looked after?
Ningependa kuwaambia wasichana wasome na wasifikirie mambo na mapenzi juu mapenzi si mzuri, na watii wazazi wao, wakae vizuri na tabia nzuri.
Unajua huyu mtoto ako na right. Sasa tukimtoa, si tunamnyima right yake, na hana uwezo wa kusema ni niishi nisiishi. Kwa hivyo tuangalie hata hiyo from that angle, eh? And then from a Christian point of view, every child is conceived has the spirit of God. So nobody has a right to take that life. That is God's creation. And God who created, yule aliumba hii dunia, anajua huyo mtoto. Kwa hivyo tusijipe jukumu Ya kumtoa uhai. Tumwache aishi, Mungu atajua, atamlinda na atalinda hata huyo mama yake. Makosa imefanyika, tumesema makosa imefanyika na Mungu hiyo anajua. Kwa hivyo tusijipe jukumu ya kutoa mtoto yeyote uhai na ana right ya kuishi.
Wasichana hawa ni baadhi tu ya wale wengi ambao wamepitia dhuluma mbalimbali, hususan na kinachohuzunisha sana ni watu wale wa karibu sana na jamii ndio ambao wanawadhulumu, wale ambao wanafaa kuwa walinzi lakini wanageuka na kuwa simba wala watu. Wengine wakafukuzwa hata makwao kwa sababu ya ujauzito. Lakini wao kuwa hapa katika kituo hiki cha Mutithi Rescue Kiota kimewarejeshea tena tumaini la maisha, kuona kwamba hakuna haja ya kujitoa uhai, hakuna haja ya kujidharau, kwa sababu bado mazuri mengi yako mbele ambayo Mungu anawawazia. Ena Eli Luseno, jamii yetu, kutoka Mutithi Rescue Kiota, kaunti ya Murang'a.